Kunako kiwanda cha mziki wa Bongo Flava tunamzungumzia Diamond Platnumz. Stori kubwa imekuwa kuhusiana na tuzo za BET hapo jana baada ya Diamond mtu mzima kuikosa tuzo ya Best Acting, International Best Acting ambayo ilikuwa imekutanisha wasanii kadha wa kadha wakiwepo wa Nigeria wenye majina makubwa, na mzungumzia Burna Boy ambaye ameweza kuibuka mshindi wa tuzo hizo za BET hapo jana kwa mara ya tatu. Hii imekuwa back to back kuanzia mwaka 2019, 2020, lakini pia tumeona Burna Boy akija na back to back kwa 2020, 21. Hizi tuzo basi zimeenda mara tatu mfululizo kwa kipengele cha Best Acting kwa Burna Boy mtu mzima. Na stori kubwa bwana imekuwa ni mtu mzima Diamond Platnumz ambaye alikuwa akiwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla wake, ameweza kuikosa tuzo hiyo. Baada ya kuikosa tuzo hiyo, basi Diamond Platnumz ameweza kupata wasaa mzuri wa kuweza kupiga picha na watoto wa marehemu DMX. Stori zikiwa kubwa sana, huku Watanzania wengi wakishambulia ukurasa wa Instagram wa BET Africa kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kutokuridhishwa na maamuzi ya watoa tuzo hizo kuweza kumtangaza Burna Boy kuwa mshindi wa tuzo hizo. Jioni ya leo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ya kwamba kupitia tuzo hizi nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo, kuthamini vya kwetu, na washukuru sana kila mmoja wetu kwa upendo mkubwa mlioonyesha. Ni faraja kuona dunia inataja nchi zenye muziki bora, lakini Tanzania pia imeonekana ikitajwa. Ni jambo zuri na la kumshukuru Mungu, na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa, msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa mimi. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Kiswahili. Huyu bwana ni mtu mzima Diamond Platnumz. Ameweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kweli tumeweza kuikosa tuzo hii, lakini kuwa tu be nominated wa tuzo hiyo, basi mimi naweza nikasema kwamba sisi ni washindi. Tuendelee kuisupport nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Endelea kusubscribe Shagilly Online TV kwa more updates za story mbalimbali za hapa town.